So leo dhidi ya Stendi, huu ni mchezo wa kisasi nao au ni mchezo wa kawaida?
Uwezo ukalipa sasa kwa kisasi kipi labda? Yaani wewe ukae unaifikiria si yani stendi unasema kwamba hawa anaenda kulipa kisasi, unaenda kulipa kisasi gani? Kwa sababu ukiangalia kwamba hata mashindano ni vitu viwili tofauti. Mashindano alikuwa nao yeye na mashindano alikuwa nao mimi ni vitu viwili tofauti. Mimi nilishaongea toka mwanzo kwamba Yanga Afrika ndio mtetezi wa vikombe vyote hivi vya Tanzania. Kwa kama Yanga Afrika ndio mtetezi wa vikombe vyote hivi vya Tanzania. Kama ni mtetezi wa vikombe vyote vya Tanzania, kwamba ina maana kwamba yoyote ambaye anatia mguu kuja kukutana na Yanga, aombe tu Mungu kwamba ngoja nipeleke tu timu. Lakini ili yanusulike bora hata asilete timu, mambo mengine yaendelee na safari. Lakini ukileta tu timu ujue kiama kipo. Kwa hiyo nimewasikiza kwa makini sana. Kuna mmoja alikuwa anaongea eti msemaji wao sijui anaitwa nani yule, anakuambia eti Yanga hakuna mchezaji anayemjua hata mmoja. Kamwambia sasa kama hakuna mchezaji anayemjua, sasa leo kuanzia saa 10 tunamuonyesha sasa wachezaji taanza kutajia mmoja baada ya mwingine, baada ya dakika 90 kuisha. Baadaye mkamuuliza mseme kwamba ulisema kwamba wachezaji huwajui, je, umewajua au umewatambua? Yeye ndo atakaye kuwa na jibu. Sisi hatuwezi kumpa jibu, ila dakika 90 zitampa jibu.
Kwa kile mlichokifanya kwa Azam, tutegemee mkikifanya pia hapa.
Ujue Azam ndo timu kubwa hapa Tanzania. Yaani kitoka Yanga inafuata Azam. Kwa sababu ni watu ambao kwanza hawaogopi. Hawaogopi kwa sababu ukiwa una timu bora, ukiwa una timu nzuri, una timu yenye viwango vya kukutana na Yanga, lazima ulete timu ili ukutane nayo. Ila utakuja kujipima dakika 90 useme kwamba wachezaji nilokuwa nao bado quality haitoshi kukutana na Yanga. Kwa hiyo ina maana kwamba wao walijipambanua akasema kwamba hatuwezi kuiogopa Yanga, ngoja tupeleke timu tutakachoenda kutukuta ndo hicho. Kwa hiyo wakaleta timu. Baada ya kuleta timu, kwa hiyo kilichoenda kuwakuta ndo kile. Kwa hiyo tunasema kwamba tunamtibu mtu kutokana na jinsi anavyokuja. Kwa hiyo utakavyokuja kistaarabu tunakutibu kistaarabu, ukija kijeuli tunakutibu kijeuli, unakula nyingi tu unaondoka zako.
Okay, katika timu kubwa Simba pia yupo. Tumeona pia kwenye mashindano ya kimataifa hii mtu kwenye swala la Afrika ni wanne huyo wa timu bora.
Wangu wa nani?
Wanne.
Angekuwa wanne angekuwa anaongoza ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tunaangalia watu ambao kwamba wapo kwenye nafasi nzuri katika ligi ya Tanzania, kwa sababu angekuwa mzuri angeleta timu tarehe 8. Kwa hiyo ina maana yoyote yule ambaye anakimbiza timu ujue ni mtoto mdogo, ujue huyo bado hajiwezi, ujue kabisa kwamba huyo bado hajajipambanua. Kwa hiyo yeye nani?
Bado mdogo.
Yaani nikwambie kitu kimoja, kitu msicho, nisikilize kitu msichokijua.
Kimataifa.
Ujue umemwona Stendi.
Stendi ehe.
Stendi ni bora kuliko Simba.
Wewe.
Yaani Stendi ni bora kuliko Simba. Kwa sababu kwanza moja kaleta timu.
Ehe.
Kwa hiyo nakwambia kwamba Stendi ni bora kuliko Simba. Kwa yoyote ambaye anajiona kwamba ni bora, ndio maana analeta timu uwanjani, haogopi. Kwa sababu kutokana na uwezo wao. Sasa wewe mtu umempiga mara ya kwanza goli 5, ukampiga mara ya pili goli 2, ukampiga mara ya tatu goli 1, ukampiga mara ya 4 goli 1. Sasa ina maana sasa utamfananisha na timu gani hapa? Naomba uniambie Azam mara ya mwisho kupigwa goli 4 ilikuwa ni yani toka wameanza kapigwa 4 ngapi? Si moja tu ndo kapigwa 4. Kwa hiyo ina maana sasa kwamba yule ndo mzuri kuliko Simba. Yaani katika toka tutoto Azam kapanda daraja. Azam alivyopanda daraja mpaka dakika hii kafungwa 4 na Yanga mechi moja, zingine zote anafungwa 2 3, na tena za kujibizana ni 3-2, 2-1, 1-0, si ngapi, hiyo ndo ilivyo. Lakini kufungwa 3-0 hajawahi kufungwa Azam na Yanga.
Uone anaendelea kudhihirisha ukubwa wake.
Ukubwa sasa na yani yeye yule pale sio kusema kwamba anazilisha ukubwa, yule anazilisha uchawi.
Nusu. Uchawi tena.
Yule anazilisha uchawi kwa sababu angekuwa mkubwa asingemtegemea Mwamposa, asingetegemea mapaka, asingetegemea waganga na asingetegemea mashehe. Kwa sababu naomba uniambie kwamba Yanga anavyocheza klabu bingwa au alivyofika fainali shirikisho, ni nani mtu gani alialikwa kusema kwamba bwana hebu njoo uwe mgeni rasmi zaidi ya watu mheshimiwa kwamba Msigwa njoo uwe mgeni rasmi kwenye hii mechi?
Namna.
Ndo sasa ndo ujue unapojiona kwamba wewe tayari ni yani upo underdog, yule ni underdog. Unapokuwa uko underdog tayari unakuwa unatafuta msaada mwingine. Yani yule kavuka kwa msaada wa Mwamposa, kavuka kwa msaada wa Shehe Mkuu, kavuka kwa ajili ya watu walioalika na watu na vitu walivyovuka, kwa sababu ile mechi kwa sababu mimi nilikuja nikaanza kuangalia matukio baadaye.
Baadaye.
Wale wageni wale walivyokwenda kufanya mazoezi ya mwisho, ilibakia limanusula waseme kwamba hii mechi iahirishwe ipelekwe sehemu nyingine.
Kwa sababu kutokana walianza kupiga picha kutokana na viraka vilivyokuwepo. Walitudhibitisha kwamba uwanja ni mzuri, lakini dakika ya mwisho, yani siku ya mechi kesho, uwanja umekuwa kama shamba la bibi, yani kama shamba la mpunga.
Acha
Kwa hiyo ukiangalia kwamba mashimo na milima vyote vikawa vinaunganika pamoja. Sasa baada ya hapo wakaona kwamba haitoshi. Sasa ili ionekane kwamba sisi ni bora kuliko, wakaamua kuleta na mvua, kwani kuna kujaza maji tena, kwa sababu mle ndani kuna mabomba.
kwani mvua ileta wao?
Nisikilize basi. Mle ndani kuna mabomba. Mle uwanjani kuna mabomba. Kwa hiyo kama kuna mabomba walifungulia chwap. Yaani mvua ilikuja manyunyu, lakini maji yalojaa mle balaa duniani.
Hiyo inamaanisha nini hiyo?
Hii inamaanisha uwezo hawana. Yaani ina maana kwamba bila hayo hawezi kufanya lolote. Na ila tunaambia kwamba Zanzibar wameenda Zanzibar. Pale hapachimbwi jembe.
Itakuwa mchezo wa design gani?
Yaani pale hapachimbwi jembe. Alafu na sasa kwamba wamekutana na Wasauzi. Wasauzi na wenyewe mbinu mnazozifanya wanazijua.
Unataka kuniambia Simba bila kuchimba chimba watoboi?
Yaani bila kuchimba hawatoboi. Yaani bila nataka nikwambie kitu kimoja. Walienda Sauzi, walichoma moto, waliwasha moto katikati ya uwanja, walitoboa kwa sababu hawakuchimba uwanja.
Hawatoboa. Kumbe sile kwenye kuchimba uwanja.
Yaani Simba ukitaka afuzu, mwambie achimbe uwanja. Kichimba uwanja tu anafuzu. Ila ukisema kwamba usichimbe uwanja, haki ya mamangu ata struggle.
Kumbe kote nusu kupita kachimba uwanja.
Ata struggle. Yaani kupita kachimba uwanja. Kwanza angalia. Kuna Ahmed Ally alisemaga kwamba ukifika ukombe la shirikisho, yani umechukua kombe ni sawa na group stage ya klabu bingwa. Alafu matokeo yake yeye ameingia kwa kulia.
Uchungu, uchungu.
Yaani unaambiwa malipo ni hapa hapa duniani.
Uchungu na timu yake.
Alafu na vitu vinazilika hapa hapa duniani. Yaani utaumbuliwa hapa hapa duniani. Yaani ulisema kwamba kombe, yani lile thamani ya lile kombe unakuja kulifananisha na group stage ya klabu bingwa. Alafu dakika ya mwisho hilo hilo unakuja kuliomba kwa machozi. Na machozi yalimsaidia, ndio maana wakashinda kwa penati.
Alishangaa kombe kashinda.
Yaani wewe acha.
Kashinda penalti.
Yaani bila penati. Yaani bila penati ilikuwa ni bye bye. Na washukuru Mungu mvua ikawasaidia na kuchimba kukawasaidia, ila sasa tunasema kwamba wameenda Zanzibar. Nilikuwa namsikiliza kwenye press yake anasema kwamba wamewakabidhi matawi kwamba wacheze mechi hiyo hapo iwezekanavyo ili waweze kufuzu kwenda fainali. Lakini tunaambia kwamba kitu kimoja, wakasema na mtu yoyote ambaye anajua anaweza kuisaidia Simba aweze kuisaidia. Wameona kule hakuna mashehe, wameona kule hakuna wachungaji, Mwamposa hawezi kwenda, mashehe wamejaa.
Hawezi kwenda. Kwa vitu hamna kule.
Yaani kule sasa vitu hamna, ndio maana wamesema kwamba si wanaanzia sui tawi gani, wanakuja sui tawi gani. Nimemsikiza vizuri sana. Oh, si wanakuja tawi gani. Kwa hiyo tunawaomba kwamba wa jamani, tunawaomba tupo chini ya miguu yenu. Na ndio maana kaenda kafanyia press conference kule baada ya kufanyia hapa. Kwamba wanaanza ziara kwa ajili ya usi mbali, si wanakuja jirani. I say kazi ni ngumu. Yaani ndio maana nakwambia, yani siri ninayokupa. Wasauzi wanavyovifanya na Wasauzi nao wanajua.
Kwa ile harakati za
Ukitaka kujua, angalia Simba na Kaizer Chiefs.
ilikuwaje?
Wamepigwa 4 kule, wakajua hapa watakuja kushinda goli 6.
Ila
Lakini matokeo yake wakashinda 3. Kwa hiyo ina maana kwamba mipango mnaoipanga nao wanaijua. Sasa na ukipanga mipango alafu unaenda kumalizia kwao, yani kwao ndo wataenda kuwazilisha. Yani ndo wataenda kufanyia kwamba ni kitu mbaya kuliko sio kawaida.
Kwa mshondo hapo hapo.
Yani bora tu yani kwamba uwe mstaarabu. At least inaweza kukusaidia baadaye, lakini ukisema uwafanyie umwamba, ile ndo thousand. Niulize mimi niliyefika. Yaani niulize mimi nilofika kwenye ile ardhi.
Ile sauti ile.
Ile ardhi mimi naijua mimi.
Unaijuaje juaje hiyo?
Yaani mimi si nimefika nimeangalia mechi na Marumo. Mimi nimepanda ndege.
Sasa
Ahmed Ally mpaka achangiwe ndo apande ndege. Mimi nimepanda ndege kwa pesa yangu.
kumbe
Nimepanda ndege, nimekaa hoteli nzuri na nimeenda kuangalia mechi na Marumo, tumeshinda 2-1, tukarudi zetu.
sawa.
Kwa ile ardhi naijua mimi. Kwa kama naijua ile ardhi, nawaambia wawe wapole, wale wasiwafanyie fiti manyongo. Wakiwafanyia mti manyongo tu, kule hata kupiga risasi hawana kesi.
Sasa mzee Mashuka, tumalizie bwana. Katika mchezo wa leo bwana, mmezoea kushinda magoli mengi sana katika uwanja wa KMC. Sasa leo tutegemee mtaanzia wapi? Maana kwa timu mnayokutana nao mnaweza kushinda magoli mangapi?
Kwa kweli mimi kwa utabiri wangu hii ni timu ndogo kutabiri.
Kwa utabiri wako.
Mimi nimezoea kutabiri timu kubwa.
Sasa
Kwa sababu kama Simba na Azam ni juzi nilivyotabiri tunashinda goli 2 na kweli katoka 2. Kwa hiyo nasema kwamba mimi timu ndogo kuitabiria na kuwa kama vile najizalilisha, najishushia hadhi. Kwa hiyo mimi haya maswala niulize katika timu kubwa ndio nitakapo kujibu kwenye ligi. Sasa wewe championship, hasa hii championship, alafu nakuja unasema kwamba mimi nimtabilie.
Kwa saizi yako sasa.
Dakika ya mwisho sasa kuja tunamzalilisha. Cha msingi ni kwamba tu kwamba akijipanga vizuri anaweza kanusulika. Anaweza akapunguza idadi ya magoli. Ila lakini tunasema kwamba kichapo kiko pale pale kwa sababu wakati wapo kwenye ligi walitufungaga kule kwao tukatoka na machozi, ambayo ile mechi ndio tushinde tuchukue ubingwa, lakini wakatunyima ubingwa.
Hauna adabu.
Kwa hiyo tunasema kwamba tumekutana nao wakiwa upande mwingine, sisi tuko upande mwingine, au sisi tupo kwenye fomu na wao ndo wanajitafuta, wanapambania kurudi kwenye ligi. Kwa hiyo tunasema kwamba kitu yote kwa yote, nasema kwamba Yanga anaenda kuibuka na mshindi na magoli mengi tu ya kutosha.
Shukrani.